Sana. Nafanya tu.
Yaani kitu kilichotokea pale, kila msanii alishika njia yake. Yaani imefikia hatua mpaka sasa hivi sijui wenzangu wako wapi, na pale ambapo nyinyi mnaishi, sisi mwanzo ndio tulifika pale, tulikuwa tunakaa sisi. Baada ya kutokea yote, ikanibidi mimi nikimbie, na ndipo nilipokutana na Mzee Liwaya. Mzee Liwaya alinipokea vizuri na kunielezea mambo yaliyokuwepo yote yanayomhusu yule kijana.
Hayo unayosema director, uko sahihi sana, kwa sababu yaliyokukuteni nyinyi ndiyo yaliyotukuta sisi. Sasa tunafanyaje ili tulimalize hili tatizo?
Hapo ndo kuna jambo la msingi. Yule mzee aliniomba sana.
Kichikupo hapa huyu mtu. Sio mimi tu. Hawamtaki wana kijiji wote huyu mtu. Kwa hiyo moja kwa moja kinachoendelea hapa, masuala yote tukaongelea mimi na wana kijiji wenzangu, lazima anapata habari. Ila kwa mgeni kama wewe, naona hatofahamu lolote.
Sasa babu, mimi nikifanya na nyinyi mkifanya, kuna tofauti gani ambao utatokea?
Naam kabisa. Kinachotatanisha hapa ni kimoja tu. Maswala tukiyafanya mimi na wanakijiji wenzangu, chochote kile lazima anapata habari yeye. Ila kwa mtu mgeni yoyote kama mmoja hapo wewe, hatopata habari yoyote na hatojua lolote.
Kwa maana nataka kuniambia mimi ambaye nimetoka nje ya kijiji hiki nikifanya swala yeye afahamu, ila nyinyi wenye kijiji hiki mkifanya hilo swala yeye anajua.
Naam kabisa, lazima aelewe. Hivi tu, kama tukiongea na kijiji wa hapa tu, yeye lazima apate habari yoyote. Lakini kwa kama wewe kutusaidia hivyo kwa hapa kijijini hatofahamu kwa mgeni yote akija kama mmoja hapo.
Basi baba, naahidi kulifanya swala hili, lakini kitanilinda nini mimi ili niweze kulifanya hili swala?
Muuliza vizuri. Cha kukulinda zaidi sana, nitakupatia vijiti vitatu, viwili. Hiki cha kwanza na hiki cha pili. Shika mikono yote miwili. Hivyo ndivyo kukulinda wewe.
Basi asante sana.
Nashukuru.
Jambo la msingi aliloniambia kwamba mimi ndo na uwezo kama nilivyokueleza. Kwa kinatakiwa mimi nimpate mshiriki, na sijaona mtu mwingine yeyote wa kushirikiana naye katika swala hili. Nimeona nyinyi kati yenu tunaweza kushirikiana na kusaidia hichi kijiji. Kaka, tukifanya masiala hatutoki. Mimi nipo muda mrefu na hata sijui wenzangu wako wapi.
Ogama, mimi nipo bega kwa bega na wewe. Hata kama sio mimi, basi hata wenzangu watalifanikisha hili jambo, ili mradi tujikwamue katika matatizo haya. Si umenielewa?
Sawa sawa. Basi
Na je, hili jambo tunalifanikisha lini?
yule mzee amesema hili swala inatakiwa tufanye asubuhi, kutokana na sasa hivi muda umeenda. Acha mimi niondoke, kesho asubuhi mapema tulifanye swala hili kaka, tukamilishe tuondoke.
Sawa. Ufike salama.
Shukrani sana.
Kuwa makini.
Lazima mtakuwa mna wasiwasi juu ya ingia toka ingia toka yangu. Lakini naomba niwaulize swali. Hivi mnamjua Director Ogama?
Blaza, Mbona linafahamika hilo? Hamna mtu asiyomjua director yule. Ni mkubwa sana hapa Tanzania. Kila mtu anamfahamu, watoto wakubwa, kila mtu.
Na je, nafahamu kuwa yupo naye yupo amekwama kwenye hiki kijiji?
Amekwama?
Yeah.
Unamaanisha nini?
Director Ugama yamempata matatizo kama yaliyotukuta sisi. Na alikuja na watu wake, wamesambaratika tu, wametoweka ghafla.
Kwa hiyo yeye yuko wapi kwa sasa?
Yupo kwenye kijiji hiki na anatafuta namna ya kujikwamua, na kesho nitakutana naye kwa ajili ya kutatua matatizo haya.
Sawa. Mimi naona muda umeenda, acha nikalale.
Okay.
Ila jitahidi bwana tumalize matatizo.
Haina shida, nimekuelewa.
Wenyewe. Wenyewe. Kisonoko.
Mmewezaje?
Ulizana tuweza sio? Sikiliza. Jambo ambalo unalifahamu, basi kaa ukijua kuna watu wanalifahamu pia. Umeniharibia sana mambo yangu. Nahitaji wasanii wangu. Nahitaji wasanii wangu.
Ni majemedali sana nyinyi. Nyinyi ni majemedali sana. Mmekuja kwenye ardhi yangu na nitumishia vifua, pia mmeshika vifaa vyangu vya kazi. Mnataka kusema nini?
Sikiliza. Jambo la busara, tujakuja kwa shari. Tunachohitaji uache mwenyewe upumbavu wako kabla sisi hatujaamua kufanya chochote kile.
Yaani nimewakaribisha alafu mnaniambia eti niache mwenyewe? Kirahisi rahisi tu. Kirahisi tu niache mambo yangu. Haitowezekana.
Kisiki. Vipi? Wasanii wengine wako wapi?
Sijui.
Sikiliza. Tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Sikia, tumekimbia vya kutosha. Tupite njia ya huku basi.
Mara ya kwanza uliniambia tuelekee huko. Na sasa hivi tena nafika hapo na pia tuelekee huko. Mimi mbona naona kama tunarudi nyuma?
Nisikiza basi, usiwe mbishi basi bwana. Tumekimbia vya kutosha bwana. Tukimbia huku bwana. Ah, mimi nakuacha bwana.
Shakimbia sana.
Director. Kagere. Wengine wako wapi?
Unajua kwa wapi?
Mimi nadhani hakuna muda wa kupoteza. Sikilizeni. Tuondokeni, tutajua nini cha kufanya. Twende.